Katika kuendeleza fadhail, dua khuruj min almanzil. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma an uzilla au uzalla au udhilla au udhalla au adhlima au udhlam au ajhala ayujhala alayya. Hii dua hii ni dua ya kutoka nyumbani. Mtu yoyote anapotoka nyumbani asome dua hii. Dua hii fadhila yake, yoyote anayetoka nyumbani hatosibiwa na mashakiri yoyote, hatokutana na wezi, hatokutana na mashetani wakamdhuru, hakuna chochote. Hata kama jiwe litatoka juu litamhepa yeye, atakingwa na kila balaa kasoro uzee na umauti peke yake. Mmoja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad alikuwa yuko msikitini akiwa anafanya amali zake njema. Baada ya kuwa anafanya amali, akaja mtu akamwambia, "Hey bwana, nyumbani kwako nyumba yako imeungua." Akakataa, akasema nyumba yangu haijaungua. Abu Dardai, nafikiri alikuwa Abu Dardai radhiallahu ta'ala anhu. Akaja mwingine, bwana, nyumba yako inna lillahi ishateketea. Akamwambia la. Basi akaja mtu mwingine asema, bwana, nyumba ya jirani yako imeteketea, kwako imesalimika. Akasema sasa wewe umeniambia ukweli, so nimesoma dua ya kutoka nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza atakayetoka nyumbani akasoma dua hii hawezi kufikwa na madhara. Mimi binafsi nimepata yakini ya dua hii. Nilikuwa zamani nikitoka bila kusoma dua hii nakamatwa na trafiki barabarani, lakini nikiisoma basi huwa narudi salama salimini. Tumetoka Dar es Salaam, hivi sasa tupo Tanga, nilisoma dua hii tumetoka salama salimini. Jana tumeenda kwenye muhadhara, wallahi nimesahau kuisoma. Ile kuisahau, kijana wangu mmoja kadondosha pikipiki yangu na kaiharibu. Nilisahau kusoma dua ukhuruj min almanzil. Kwa hiyo tunajua sisi bakora tunazozipata yenyewe. Basi hata sikumlaumu, japo roho imeniuma, lakini nilisema nimechapwa bakora. So unajua, na sikuisoma ile dua ya kutoka nyumbani, imeleta hasara.
Sheikh Othman katika vitu ambavyo.